Habari wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel yetu, na leo tunaenda kuangalia vigezo vya kupata mkopo benki kwa mjasiriamali mdogo. Ili kupata mkopo kutoka benki kwa mjasiriamali mdogo unatakiwa uwe na vigezo vifuatavyo. Kwanza, uwe na biashara rasmi. Biashara hiyo itakuwa na TIN number, yani inaonyesha kwamba unalipa kodi. Pili, unatakiwa uwe na leseni ya biashara. Tatu, uwe na eneo rasmi la kufanyia biashara. Hivyo ni vigezo ambavyo vinaonyesha kwamba biashara yako wewe unayofanya ni rasmi. Biashara rasmi inawafanya watu wa mikopo kuwa na imani kuwa unapokopa kipo chanzo cha kuwezesha kulipa marejesho ya mkopo huo. Na kigezo cha pili ni kwamba uwe na amana ya mkopo. Amana ya mkopo ni kitu ambacho kinakabidhiwa kwa benki pindi unapochukua mkopo, na pindi unaposhindwa kulipa, benki huweza kukitumia kurejesha pesa inayomdai mteja wa mkopo. Kwa mfano, inaweza kuwa nyumba, kiwanda, shamba na wakati mwingine hata gari inatumika kama amana. Kitu cha tatu, usiwe na historia mbaya ya ukopaji. Usiwe mdaiwa sugu, kwa Kiingereza wanaita loan defaulter. Usiwe umefanya udanganyifu katika maombi ya mikopo. Yaani mtu anasema kwamba mimi biashara yangu ambayo nafanya ina mtaji wa milioni 100, wakati ukiangalia uhalisia biashara yake ina mtaji tu wa milioni 20. Pale unakuwa umefanya udanganyifu. Au unasema kwamba mimi ninamiliki kiwanja, amini nyumba fulani, kumbe hiyo nyumba sio ya kwako, na hata huyo mtu ambaye anamiliki hiyo nyumba hajaamua kukupa wewe nyumba kuitoa kama amana ya mkopo. Hivyo hutakiwi kufanya udanganyifu katika maombi ya mikopo. Hivyo ni vigezo muhimu vya kupata mkopo kutoka benki kwa mjasiriamali mdogo. Je, unafahamu vigezo vingine au ulikuwa na swali lingine linalofanana na hili? Basi usisite kucomment hapo chini, tujuzane kwa undani zaidi na kusaidiana katika kufikia malengo katika ujasiriamali na biashara kwa ujumla. Vile vile usikose kufuatilia kipindi chetu kijacho. Katika kipindi kijacho tutajifunza au tutaeleweshana kuhusu ni mafao yapi basi wategemezi wa mtu ambaye amefia kazini, amekufa akiwa katika majukumu ya kazi wanaweza kupata. Yawezekana ulikuwa na mzazi wako, ulikuwa na baba yako, ulikuwa na mama yako, au ulikuwa na mtu ambaye wewe kwake kisheria ni tegemezi, na ikatokea kuna kipindi akafariki akiwa katika majukumu yake ya kazi, lakini mmeishi maisha ambayo yalikuwa na changamoto mbalimbali. Basi katika kipindi kijacho nitaelezea kinaga ubaga kwa uwazi kabisa kwamba ni mafao yapi ambayo wategemezi wa mtu ambaye amefariki akiwa kazini wanaweza kuyapata. Basi naomba usikose kufuatilia katika hicho kipindi chetu, na wale wote ambao watakuwa na maswali mbalimbali au sasa hivi wana maswali mbalimbali, naomba myaandae wakati wa kipindi kijacho, basi muweze kuuliza. Vile vile kama utakuwa na swali lolote, maoni na ushauri, usisite kuwasiliana na sisi kupitia email yetu ustawiwetu@yahoo.com, au unaweza kucomment hapo katika comment section below. Pamoja sana, mimi ni MCFR, mwezeshaji wako wa kila siku.